Na mtazamaji, na baada ya kimya kingi kwa takriban mwaka mmoja na kutoonekana katika mikutano ya hadhara baada ya kustaafu, Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza hadharani na kuhudhuria hafla ya kutawazwa kwa Askofu Peter Kimani Ndungu wa Dayosisi ya Embu.
Naam, Kenyatta ambaye ni muumini wa kanisa Katoliki alielezea ukaribu wake na askofu huyo na kwamba alihudhuria hafla hiyo kama rafiki wa dhati.
Na Melita Olitengeza alifuatilia kwa karibu, hii hapa taarifa yake.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alionekana kuwa mchangamfu na mwingi wa bashasha nyimbo za Injili ziliporindima katika ibada ya kumtawaza Peter Kimani Ndungu kuwa askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Embu. Mapokezi yake hapa yalikuwa ya aina yake,
Asante sana.
waumini wakishangilia alipoitwa jukwani na naibu rais Kithure Kindiki. Uhuru alielezea uhusiano wake wa karibu na Askofu Peter Kimani.
My Lord Bishop, unajua sasa hata kama wanakukaribisha hapa, mimi nimepoteza rafiki, siwezi kuwa na mtu nitakuwa tukicheka na yeye. Sasa namuogopa kwa sababu najua amepandishwa cheo, anaweza kufunga maombi huko juu.
Rais mstaafu alisisitiza umoja wa taifa huku akiwasihi viongozi kuwaheshimu wananchi.
Tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa wakipiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. Viongozi pia mheshimu wananchi na watarudisha hiyo.
Hata hivyo, Uhuru alionekana kujitenga na siasa za sasa nchini.
Najua mimi sasa siku hizi mimi sina mastori mingi, mimi naangalianga tu TV na kusikia radio,
Pia hakutaka kuzungumzia masuala ya siasa kanisani.
na tutaendelea kushirikiana na nakuhakikishia mimi sitaleta siasa kwa kanisa. Mimi nitakuja mchango tu ama yale mengine utakuwa unaniitia.
Ni mara ya kwanza kwa Kenyatta kuonekana hadharani nchini baada ya kimya cha takriban mwaka mmoja. Melita Ole Tenges, Runinga ya Citizen.